Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat At-Taghabun aya 12, 13 na 14. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul. Fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Allahu la ilaha illa huwa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Naam. Aya 12 na 13 tumeshazipitia jana, basi kuunganisha na aya ya 14. Wa atiu Allah wa atiu Rasul, na mtiini Allah na maamrisho yake yote na makatazo yake. Wa atiu Rasul, na mumfuate mtume, mumtii na kutekeleza maamrisho yake na makatazo yake. Na mtu akimtii mtume basi amemtii Allah. Wa atiu Allah wa atiu Rasul ni amri kutoka kwa Allah, na akasema kwa maneno mengine, wa man yuti rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume basi amekuwa amemtii Allah. Na ndio kwa maana kwa aya nyingine pia, qul, sema ya Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yani anaamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mola wake awaambie waumini, qul, sema ya Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, njia ya kufika kwenye mapenzi Allah basi fattabi'uni, nifuateni yale ninokuamrisheni, mwatekeleze yale ninokukatazeni. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Attibaa rasul huwa hubu rasul, huwa taatu rasul. Fattabi'uni, kama mtafanya hivyo mtapata natija yake, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, najua mapenzi na ridha zake, halafu atakusameheni dhambi zenu. Kwa hivyo waatiu Allah wa atiu rasul, kinyume chake sasa, fa in tawallaytum, fa in tawallaytum ni kinyume cha taa. Fa in tawallaytum, kigeuka msimtii Allah, mkigeuka msimtii Mtume sasa, ndio maana yake mkawa makafiri, mkawa wanafiki, mkawa vote mtakavyokuwa. Fa in tawallaytum, mjue kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye nilikwambia ni mumtii, kishatekeleza, si juu yake kufuatilieni na kukuhisabuni, la hisabu inda Allah. Fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Katika njia ya kumtetea mtume wake wa atiu rasul, na akasema rasulina, mtume wetu, mkiwa mmegeuka hamtaki kumsikiliza na kumfata kwa sababu yote ile ya kumdharau, kuto kumheshimu, kuto kumtukuza, kuto kumfuata, kuto kumpenda, kuto kumlinda na kumnusuru. Na manake amri Mwenyezi Mungu ametupa hii. Tumemshusha Mtume sallam kwa tumempa kazi, tumemshushia wahi Mtume Muhammad kwa ajili ya nini? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, mumhami, mumkinge, mumlinde na mumsaidie, watuwaqiruhu, na mwekee heshima, at-tawqir, heshima na baadaye utusabihuhu, na mumsabih Mwenyezi Mungu katika kufanya haya. Wa atiu Allah atiu rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina balaghul mubin. Mtume wetu kafikisha ujumbe wake tena mubin, kwa uwazi kabisa. Tunahakikisha katika Qurani kwamba ametekeleza. Innaka ballaghta risala ya Rasul Allah wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa mahawta al-ghumma Wajahadta fi sabilillahi haqqa jihadi hatta ataka alyaqin, sallallahu alayhi wasallam. Ametekeleza yote yale aliyokusudiwa kutekeleza, na dalili Mwenyezi Mungu aliposema, nimekushakamilisheni kitabu hichi, dini yenu nimeshakamilisha, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeshakukamilisheni dini yenu, mwenendo wenu wa maisha ambayo ninayataka mimi muyafate kwa namna nilivyokuumbeni. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nishazitimiza. Kazitimiza neema zake juu yetu sisi, hatuhitaji neema yote nyingine zaidi ya zile alizotupa Mwenyezi Mungu. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum, radhi za Mwenyezi Mungu ni mwenendo wetu, inna dina inda Allahi, kwake Islam, wa raditu lakum alislam dina. Kwa hivyo ni juu yetu kutekeleza yale aliyotuamrisha. Wa atiu Allah atiu rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghu mubin. Inakuwa supported aya hii na aya Allahu la ilaha illa hu. Sasa nakwambia atiu Allah wa atiu rasul, na alafu nakwambia Allahu la ilaha illa hu, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi kule kusema Allahu la ilaha illa hu, anatufundisha Allah tuseme Allahu la ilaha illa hu. Hata saidat aya fi alquran, bibie aya kubwa top kabisa katika aya zote, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ubay ibn Ka'b, aya gani tukufu adham aya fi alquran? Akasema Ayatul Kursi. Inaanza vipi? Allahu la ilaha illa hu, ni Allah. Na Allah sifa amma general, ikiwa Rabb sifa khasa ya Mwenyezi Mungu, ya Rabb, baina yako na Mola wako, ewe Mola wangu mlezi. Lakini Allah am bainama ar-Rabb akhas, khas special, lakini Allahu amma. Kwa chochote kinachosema Allah ndio imekusanya sifa zote. Unasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz, lakini Allah zimekusanya sifa zote hizi. Kwa hivyo a'dham jina hapa utaona kutokana na sifati Allah ni Allah. Lakini yeye kakwambia nini? Walillahi al-asmaul husna fad'u biha, Mwenyezi Mungu ana majina mema, yombeni kwa majina yake, ya Ghafar, ya Rahman, ya Rahim, ya Tawwab, ya Rauf, ya Qadir, ya wote omba tu kwa majina yake. Lillahi al-asmaul fad'uhu biha, ombeni dua zenu kutokana na majina haya. Ya Razzaq rizqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi, au sivyo? Unamwomba kwa jina la Razzaq, huwa Razzaq. Kwa hivyo Allahu la ilaha illa huwa, ta'dhim Allah na kumpa heshima yake na kumtukuza na kumadhimisha, imekuja Allah la ilaha illa huwa wa ala Allah. Hajasema pia wa alayhi tawakkaltu, kutajwa ala Allahi falyatawakkal almu'minun wa ala Allahi, kuipa yani kutukuza kalimatullah, jina lake ismullah al-a'zam hili Allah huwa wa ala Allah falyatawakkal. Ingeweza kuwa wa alayhi falyatawakkal mu'minun, na si kwamba ni rongi sahihi, lakini kuja kwa Allah wallahu a'lam, taban ina uzito mkubwa. Wa ala Allah, Allahu la ilaha illa huwa ala Allah falyatawakkal mu'minun, kwa sababu ndio nilivyosema ungeweza kusema alayhi yatawakkal mu'minun, lakini ala Allah falyatawakkal, basi kwa Allah watawakkal, wategemee almu'minuna, waamini. Almu'min lazima awe mwenye kutawakkal Allah. Kwa hivyo aya hii Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun litathbiti rasul walmu'minin, kuwathibitisha katika imani, kuwathibitisha kwamba nini ni Mwenyezi Mungu ndio peke yake wa kuogopwa, wa kufuatwa, wa kutekelezwa maamrisho yake yote na kuthibitisha imani katika moyo wako. Kwa hivyo kwa ufupi, kama ilivyokuja Allahu la ilaha illa huwa ala Allahi falyatawakkal almu'minun, kama kwamba unaambiwa nini aya hii maana yake wahidu llaha watawakkalu alayhi. Maana yake, maana nyingine wahidu llaha, mpokeshe Allah, watawakkal alayhi, na umtegee, tawakkal kwake tu, wala si kwa yeyote mwingine. Naam, na kutaja kama nilivyosema Allah ni lafdhi aljalala, kila inapotajwa lafdhi aljalala basi inakupa ile picha jalalullah wa mahabatullah, utukufu wake na uadhimu wake na Kwa hivyo atathbit kauli hii Allahu la ilaha illa hu, halafu tena mambo yanakwenda sambamba. Ikiwa Allah peke yake, utamtegemea nani ghair Allah? Ikiwa ni hivyo basi ala Allahi basi falyatawakkal almu'minun. Ikiwa mu'min sahih, lazima utawakkal kwake. Kama hujatawakkal kwake ukatawakkal kwa wengineo asiokuwa Mwenyezi Mungu, basi ujue kwamba imani yako ina walakin ndani yake. Mwenyezi Mungu amemfunulia mtume wake hata kwa kila anachokisema inakuwa yenye uzito kamili, hadithi zake zikiwa sahihi, basi ujue kwamba ni maneno ya kufatwa, kwa sababu Allah amesema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo hasemi kwa mapendekezo yake tu mwenyewe, kwa kupenda kwake anavyotaka, kwa amri anayopewa. Ukikumbuka katika kuleta maana hii Allahu la ilaha illa huwa ala Allahi falyatawakkal mu'minun, alipokuwa amempakia katika Abdullah ibn Abbas katika ngamia wake, labda hadithi anaelezea Abdullah ibn Abbas, naye kijana mdogo bado, labda kama huyu vijana miaka 12, 13, 10 labda. An Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, anaeleza mwenyewe Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwa kumwambia ya ghulam, kampakia nyuma yake na anamfunza nini maana kutawakal ala Allah na nini maana Allahu la ilaha illa huwa ala Allah falyatawakkal mu'minun. Anaambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana mdogo nakufundisha maneno. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, yanatekeleza maamrisho yake, jiepushe na makatazo yake, na umtukuze na umtakase kwa kila maana ya kumwabudu Allah. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah, kama utafanya haya tajidhu tujahak, utamkuta mbele yako katika kila jambo. Kwa sababu ndio maana falyatawakkal almu'minun wa tawakkal almutawakkilun, pia utamkuta mbele yako anakulinda na kutetea. Mwenyezi Mungu anawapenda wapenzi wake ibaduhu. Hata anasema man ada li waliyan faqad adhantu bilharb, yeyote anamfanyia waadui kipenzi changu yoyote katika waja wangu, basi huyu amesha declare war na mimi, ameshatangaza vita na mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Allahu waliyu alladhina amanu. Alwilaya hina alwali bimaana ni mpenzi, ni maana ni mwenye kumnusuru, ni mwenye kumtetea, mwenye kumlinda, mwenye kumhami kwa kila kitu. Halikufiki jambo ila atake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ndio akasema ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba kitu muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiwa na haja ya kitu msaada wote omba kwake Mwenyezi Mungu. Waalam, na ujue anna al-umma, ya kwamba umma wote ulimwengu mzima, anna al-ummata law ijtama'at, wakijikusanya wote kwa pamoja nguvu moja, ala an yanfa'uka bishay'in, ili waweze kukupa manufaa ya jambo lolote, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawezi kukupa manufaa yote ila lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Wakusanyike wote, umma wote, wakupe dakika moja tu ya uhai, bado uendelee bado katika maisha hawezi, Wakupe tonge moja zaidi kuliko ile ulioandikiwa ya kuondokea duniani, hawezi. Lau ijtamaat. Wallahi Mwenyezi Mungu tena kapiga mfano, la yakhluqu dhubaban wala ijtamau lahu, hawezi kuumba hata kijinzi hiki, si mnakichukia, kina uchafu, kinakusababisha maradhi, basi hata hicho hawezi kuumba hata wakijikusanya, Na dhubaba wakiwanyang'anya kitu, hawezi kukirejesha. Akitua tu katika wali wako na mchuzi wako, basi ile miguu ikishagusa tu kishaweka matoxins pale na maradhi katika chakula chako. Akitua tu basi ujue kwamba kisha kutilia uchafu. Mnaambiwa vyakula vyenu vifunikeni jamani, Kwa nini? Kwa sababu nzi la hawezi kumuumba, lan yakhluqu dhubaba walau ijtamau lahu. Alafu Mwenyezi Mungu anasema tena katika surati Al-Hajj mwisho, anasema pia kwamba huyu nzi anasema wan yaslubhum, anasema kwamba lan yakhluqu dhubaban, hawezi kuumba nzi hata walau ijtamau lahu, wakijikusanya. Wa yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu, si kile kinzi unachokidharau kile, basi akiwapokonya kitu chochote akachukua tu akaramba katika ule mchuzi wako kidogo, akakuachia uchafu wake toxic, unaweza kurejesha ule tena ikarudi kama mwanzo mchuzi. Mnyang'anye katika viguu vyake, usafishe, utengeneze, urejeshe. Ile akitua tu kishageuza mada nyingine ya toxins katika, kishachafua, kishaharibu, kishapata chemical reaction, ishapita hapo. Wayaslubhum dhubabu, wayaslubhum adhubabu shay'an, chochote hata kitu tuni tu, la yastanqidhuhu minhu, hawezi kukipata tena kutoka kwake. Dhaufa talibu walmatlub, amedhoofika kweli huyo mwenye kutaka na mwenye kutakiwa, mwenye kuabudu masanamu na mwenye kuabudiwa, wote hawana maana, miungu ya uongo, miungu bandia. Kwa hivyo tulivyosema kwamba hadithi kama hii, hadithi ya tawakkul ala Allah, na wakijikusana, wajtamau, wajikusanya umma wote, ala an yadhuruka bishaiin, ili wakudhuru kwa jambo lolote li hata tone hivi, lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, hawezi ila kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameshakiandika kikufike, kikusibu. Rufiat alaqlam wa jaffat alsuhuf, kalamu zilishapandishwa, hakuna cha kuandikwa ghairi ya kile alichokiandika Mwenyezi Mungu katika lauhi mahfudh, akamwandikia kila moja kila kitu chake katika maisha haya. Rufiat aqlam, hata hizo kurasa zenyewe zishakauka, wajafat suhuf. Hadithi adhimu kwelikweli hadithi hii. Kwa hivyo watufundisha Allahu la ilaha illa huwa ala Allahi falyatawakkali almu'minun. Tunakuja katika kauli hii falyatawakkal almu'minun. Almu'min, aliman ni amal qalbi, amali wa moyo. Walislam huwa dhahir, mtu anasali, mtu anafunga, unajua kama Muislamu kutokana na amali dhahiri, istaslama liawamiri llah, na kutekeleza maamrisho yake. Inama aliman akbaru daraja kuliko lislam, Manake pale tupoingia ikazama katika moyo wako zile ibadati na yale maelezo na mafundisho yaliyokuja katika Qur'ani na kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa wewe matamanio yako, mapendekezo yako, kila kitu chako kinakwenda sambamba na yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haamini mtu mpaka awe kila anachokipenda, kila anachokifanya basi kiwe kinakwenda sambamba na yale nilokuja nayo mimi nilokufundisheni katika dini ya Kiislamu. Alislam, atawakkul na kutawakkal, walistislam li awamirillah, hilo ndio muhimu. Wa ala Allahi falyatawakkal mu'minun. Tunakuja katika aya 14, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Maana ya jumla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni aduwa lakum, ni maadui wenu. Imekuja kwa usafi kabisa ukilinganisha katika surati Hadidi kwamba nini, ilamu, mjue kwamba vitu vyote hivi vya starehe na anasa za dunia hivi ni mataa alghurur, katika aya ya surati Hadidi. Lakini hapa ni amri na kujulisha kwa wazi kabisa, na tulisema sisi kwamba surati Taghabun binisbati surati Hadid ni kama mtoto wa surati Hadid. Ni kama mtoto. Kila aya takriban ilikuja katika surati Taghabun unapata munasaba, kuna kutajwa katika surati Hadid kwa uwazi kabisa.
Ndio Surat Hadid, mama wa Surat Musabbihat zote, Musabbihat za tano hasa zilikuja juzu ya 28, 27 mpaka 28. Sura tano, sabaha na yusabihu. Na hapa kwamba Mwenyezi Mungu anapotuambia enyi mlioamini, mjue katika miongoni mwa azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, mchukue hadhari kubwa sana. Wa in ta'fu wa tasfahu, hapo hapo ikaja kama mtasamehe, kama mkisamehe, watasfahu, na mkapuuza mkasahau, wataghfiru, na mkaghfiri, basi mjue fa inna Allah ghafur rahim, kwamba kama mlivyofanya nyie na Mwenyezi Mungu atakufanyieni pia, ghafur rahim, atakusameheni na nyie. Hapa kuna maneno yamefichika, wewe atafute mwenyewe. Kwa hivyo hapa ikiwa nasema sio tena kila mara kutuhumu wake zetu, azwaju aulad maadud lakum, la, si wewe. Hapa kasema min azwajikum, na ikija kalmat min albadhiya ni baadhi, ina maana min azwaji kuwa tayibat wazuri na wema na watu wa kheri, au sivyo? Lazima tujue hii. Ikiwa aya imeshuka kwa nasab maalum, sababu nuzul, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii kwamba kuna watu ambao waliotokezea haya Maka walikuwa waumini na wake zao wengine waumini, lakini wengine wake zao bado wamebakia katika kufur, na wakaambua amri ya hijra, wake zao wamewakamata maguo yao, mnatuacha na nani hapa? Ukitukimbia sisi tutakaa nani? Naye atatuvisha, naye atatulisha, naye atatulinda, nani nani? Basi wengine wakazubaa, wakakaa kuendekeza watoto na nini, baadaye wakahajiri. Walipofika Madina wakuta watu wamepiga hatua kubwa katika dini, wamejifunza waliojifunza katika ayati zilizoshuka kwa muda ule ambao waliokaa Maka wakachelewa kuhajiri, na ilhali imekuja amri, yani hajiri watu wote amri. Ndo hapa ikaja hii sababu nuzul aya kwa wale ambao waliochelewa kuhajiri na baadaye wakahajiri, walivyoona mambo walivyoona kina Abubakar Siddiq na kina Umar na kina nani wako mbali, wanajua mambo chungu zima. Haya yote yamefundishwa, yote yameshuka katika Qur'an. Mfano kachelewa mwaka, miaka miwili mitatu, hebu niambie, watakuta watu sio washapiga pande wakubwa, wameshajifunza katika mambo ya dini na ayati za Qur'an wamehifadhi, wako nyuma. Basi hii imewafanya wakasirike sana, wakasema hakuna ila adui zangu hawa, wake zangu hawa na watoto wangu ndio waliofanya hivi. Kwa hivyo wala Mwenyezi Mungu anaambia hata ikiwa wamefanya hivyo, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. La, sameheni, yamepita yalikushapita, lakini mjue kwamba mara nyingi yanakuwa wake na watoto. Inna min azwajikum, azauji inakuwa kwa mume au mke. Kwa upande wa pili mume pia anaweza kuwa, maanake wanawake wengi wanalazimishwa na ume zao, huna ruhusa kuvaa hijabu. Nchi nyingi za Kiislamu tunasema sisi, tusizame hapa tu, katika nchi nyingi za Kiislamu anaolewa mwanamke na anaambiwa sitaki kuona uvaa hijabu, sifanye kama watu wa zamani hapa. Wewe ukifuatana na mie, ukitaka kuolewa na mie, basi toa hijabu yako, wanatoa. Sasa sehemu za Misri na wapi huko sana mambo haya. Wewe mtoto kwani uvae hijabu? Ah, mume wangu nikivaa leo kesho ananiacha. Maanake wanaume wanakuwa balaa kuliko wanawake. Sio kwamba wanatetea wanaume dhidi ya wake zao, na wanawake dhidi ya waume zao pia. Huenda waume zako adui anataka kupeleka motoni. Na aulad, ukiona aulad maanake watu wa kiume na kike pamoja. Ukiona azwaj, azwaj yani mume au mke. Aulad mume, watu wa kiume, watoto wa kike. Naam. Kwa hivyo ikiwa aya hii imeshuka kwa munasaba ya kwamba haya kama alivyotokezea, alafu akasema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, kama aya 15 ilivyosema innama amwalukum wa auladukum, mjue na hakika, na hizi ni zingatio na himizo. Innama, mjue ya kwamba amwalukum wa auladukum, mali zenu na watoto wenu, fitnatun, ni jaribio, ni mitihani mnapewa, na huu ni mtihani mkubwa. Watu wanashughulika watoto wao, hata ile ibada inapigwa pande kabisa, sala zinacheleweshwa, zinachanganywa, ibada nyingi hazifanywi kwa kuchelewa watoto wao. Basi tena mtoto kila siku Qur'an namsomesha kila siku Qur'ani, Ataingia wazimu tena kwa Qurani. Wake wako wanafanya hivyo. Mimi najua watu bwana, watoto wao hata huko uzunguni, hasa tunasema sisi ulimwengu mzima wa Kiislamu, huko uzunguni ile Sunday school wanakwenda Jumamosi Jumapili kwa ajili ya watoto wao wasomeshe Qurani. Na watoto kila siku wasomeshe Qurani, wacha wapumzike leo wasende. Na watoto wengine wanakusanya, ndo hapa ati kule uzunguni huko hakuna ile, ndo wafunguliwa Jumamosi Jumapili sehemu za msikiti ndani, wanafanywa klasi, wanasomeshwa Kiarabu, wanasomeshwa Qurani, wanahifadhishwa. Hata hiyo basi wengine hawataki watoto wao wapeleke, wanawake wake zao, au wengine wanaume pia hawa hawa. Kwa hivyo hapa tunapokusudia, ukiona ya ayyuhalladhina amanu, waumini wote, inna min azwajikum wa auladikum, baadhi yao sio wote, na baadhi yao tayibat utayibin, na wazuri. Kwa hivyo wao ndio wenye kukuhimiza. Kwa hivyo hapa fahdharuhum, ilipokuja kauli fahdharuhum, mchukue hadhari. Naam, mchukue hadhari. Na hadhari yenyewe maanake nini? Kwamba wasije kakutieni motoni baadaye. Mchukue hadhari, msije mkawacha yale yaliyokuwa wajibu kuyafanya katika ibada zenu. Naam, fahdharuhum, tujue kwamba aduu lakum hapa sio adawa ashakhsia, ni adawa kwa vitendo, bil af'al. Wakiwacha vitendo vya adui, basi wameshakuwa wazuri kwenu. Adawa tofauti na wale maadui wanafiki washirikina ambao wanakupigeni vita, ile adawa inajulikana wazi, lakini aduu lakum ni yaftani, wanakutieni katika fitna, yaftinukum. Kwa hivyo adawa laisa fi shakhsia bal fi al-af'al, Na wakirudi kutokana na vile vitendo vyao, basi washakuwa sio adui tena, asbaha sadiqan, ashakuwa mwema kwako. Fahdharuhum, wakusudio chukua hadhari, bimaana alihtiraz walihtiras, kujikinga na uwe haris, uwe ujitizame, ujichunge katika amali zako, usije ukatoka nje ya yale yanayotakika kufanyika. Kwa hivyo alihtiraz walihtiras min amrin mukhif, katika jambo lenye kutisha, ndio maanake fahdharu hadhar, hiyo ndio maanake hadhar, yani uchukue hadhari. Hadharuhum walakin la tuqatiluhum, fahdharuhum, msiwapige vita, msiwaue, msifanye waadui kama maadui zenu makafiri, msiwapige bure la. Kwa hivyo mjitahide kufanya mema na kuwa nini, kuwasamehe, msifanye fahdharuhum aduwan lakum, asifikie stage ya uadui hasa na uhasama hasa, kama unaofanya yaliyoamrishwa katika aya za nyuma, sura zilizopita, kwamba makafiri msiwafanye ndio nini wapenzi wenu na kuwapenda. Hapa wake na watoto, uadui mdogo, uhasama utakuwa mdogo, na kuwasamehe ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anahimiza, antafu watasfahu, mambo matatu yametajwa. Ikiwa ni adui kwenu, basi msifanye uadui mkawapa talaka au mkawaacha, la, lakini tunakutanabahisheni haya, lakini pia wamefanya makosa, wasameheni. Wa intafu watasfahu wataghfiru, mambo matatu. Alafu ya kwanza hilo, an tamhu dhalika min dhihnika, an tamhu dhalika min dhihnika, kufuta katika akili yako. Afu, kusamehe, hilo moja. Kwa hivyo alafu inakuja alizala, kuondoa katika akili yako. Alafu inakuja safh, wasaf fasfah safh aljamil, aya safh aljamil, bimaana nini? Kwamba ondoa, na pia adamu tathrib wa adamu kuto kushambulia na kusema muataba, yani wewe umenifanyia hivi na hivi, wewe sisahau maisha yangu. Haya maneno haya ya kumtolea ukali na kumlaumu kila mara, hii ni yakuja nini? Futa, ondoa kabisa. Kama utaondoa itakuwa stage ya pili, alafu asafh, alafu ya mwisho tena wantaghfiru, khalas, sahauni kabisa, toweni kabisa, msahau katika nini. Fasfahi safa jamil. Tunaposoma katika sura Al-Imran, katika sura Al-Imran tunapata nini?
Tunapata aya zile ambazo zinasema nini katika aya wasari'u ila maghfiratin, aya nzuri sana ya mtu kuchukua tabia hizi alizofundisha Mwenyezi Mungu, wa atiu Allah wa rasul la'allakum turhamun, aya 132. Alafu nakuja wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni mbio katika maghfira kutoka kwa Mola wenu na pepo, jannatin ardhuha samawati wal ardh, upana wake mbingu na ardhi, kefu urefu wake. Hii uiddat lilmuttaqin, imewekwa special kwa ajili ya wacha Mungu. Wepi hao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharai, wale wenye kutoa katika nini wasaa na wanapokuwa katika dhiki wao wanatoa, hawajui kuzuia kabisa. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, wenye kujizuia ghadhabu zao wanazizuia. Kadhimina alghaidh, ile hasira zao na ghadhabu zao wanazizuia. Walafina anin nas, na wanasamehe watu. Walafina anin nas, na wanasamehe watu. Aya hizi nzito sana, mnafikia stage ya ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu wanapenda wenye kufanya ihsan. Kwa hivyo aya hizi zinatuhimiza katika mambo haya kwamba nini, tuwe tunachukua hadhari, tuwe wepesi wa kusamehe na kusahau na kutokuwakaripia watu na kuwatolea ukali na kuwaeleza kila mara na kuwalaumu. La, tupunguze kweli. Hawa maabladukum na maamwalukum waladukum fitna, ni mitihani. Jitahidini isiwe ndio sababu ya kukutoeni katika yale ambayo ya lazima kuyafanya katika ibadati kwa ajili ya watoto wenu na wake zenu. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.